Kwa majina ninaitwa Anascholastica Ndagiwe, ni mwenyekiti wa asasi ya wanawake 100,000 mkoa wa Shinyanga. Na kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuzuia ukatili na unyanyasaji kijinsia kwa wanawake na watoto. Na leo tuko mkoani kwetu Shinyanga, tuna maadhimisho ya mtoto wa Afrika kimkoa yanafanyika katika mji wetu wa Chibe. Na tuko mahali hapa kama asasi ya wanawake 100,000 na bango letu liko hapa. Lengo letu kubwa ni kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo maadhimisho haya ni maadhimisho sahihi katika wakati sahihi kabisa. Katika mkoa wetu wa Shinyanga tupo kwa ajili ya kupinga ukatili kwa watoto. Ukatili sasa hivi kwa watoto ni mkubwa sana. Tunasema ni mkubwa kwa sababu yani watu wazima wamesahau wajibu wao wa kuweza kuwalinda watoto. Unajua watoto wana haki za kulindwa, haki za kupendwa, haki za kusikilizwa. Kwa hiyo kuna haki ambazo watoto hawazipati. Kwa maadhimisho ya siku ya leo ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga, tuna imani kabisa watoto, wazazi watakumbushwa haki za watoto na kuweza kutembea na watoto. Watoto wanatakiwa walindwe, nikiwa na maana ya kwamba mtoto wako ukimlinda utazuia vitu vingi sana. Kwanza utamzuia mtoto huyu asifanyiwe ukatili wa ubakaji, kupigwa, lakini pia kwa siku ya leo wazazi pia tutakumbushwa namna gani ya kuweza kumsikiliza mtoto. Mtoto ana ndoto zake, kwa hiyo tuna haki ya kumsikiliza mtoto zile ndoto alizonazo ili akafikie mafanikio ambayo anayatarajia. Lakini pia mtoto ana haki ya kupendwa. Mtoto ana haki ya kupendwa, apewe upendo na mzazi, upendo wa kuwa naye karibu, lakini pia kumtimizia vitu vingine ambavyo anavihitaji, kama vile kuna kina baba na kina mama wanagombana kwenye ndoa, wakigombana wanatengana. Upendo wa mama na baba huyu mtoto kwa upande mmoja au mwingine anaukosa kabisa. Kwa hiyo tutakumbusha wazazi pia kwamba migogoro katika ndoa tuiache, kwa sababu tutamletea madhara makubwa huyu mtoto ambaye tunamtarajia kuwa rais wakati kipindi kijacho. Kwa sababu atakosa upendo, na upendo huleta amani, matumaini na uvumilivu. Kwa hiyo mtoto akikosa upendo, na imani hata elimu yake haitakuwa nzuri. Kwa sababu mtoto pia ana haki ya kupata elimu. Wazazi wengi leo tutakumbushwa namna gani mtoto tuweze kumpatia elimu inayofaa. Ndani ya elimu kuna uniform, ndani ya elimu kuna daftari, ndani ya elimu kuna vitabu, kalamu, mfuko wa kubebea madaftari. Kwa hiyo ukitaka kumpa haki ya elimu mwanao ni lazima awe amepitia vitu vyote ambavyo nimevitamka, lakini pia na kulipa ada. Kwa hiyo na imani kabisa wazazi tutakumbushwa kwa siku ya leo, siku ya mtoto wa Afrika, mambo kama hayo. Na zaidi ya yote tunahitaji kuwalinda watoto. Kwa hiyo wazazi leo tutakumbushwa habari hizo. Lakini pamoja na yote hayo, ndio maana unaona asasi ziko hapa, naona asasi mbalimbali ziko mahali hapa. Hizi zote ni kwa ajili ya kumlinda mtoto na kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake zote na anafikia malengo yake atakapokuwa mtu mzima.